Prophet sallallahu alaihi wasallam said, there was no prophet among the prophets but was given miracle, because of which people had security or had belief. But what I have been given is the divine inspiration which Allah has revealed to me. So I hope that my followers will be more than those of any prophet on the day of resurrection. Mtume SAW anasema hakuna nabii yoyote isipokuwa nabii huyo Mwenyezi Mungu amempa miujiza ili iwe sababu kwamba watu waweze kumwamini kulingana na nabii yule atakavyoonyesha ile miujiza, watu waamini kwamba huyu si mtu wa kawaida. It means that to know the most, yani watu wafahamu vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amewapa miujiza manabii mbalimbali, lakini Mtume anasema wa innama kana na the only which I have been given is the only inspiration revelation, kwamba kitu pekee ambacho nilichopewa mimi tofauti na wengine kwamba ni hii Qur'an, inspiration, wahyi, auhahu ilayya, auhahu Allahu ilayya, kwamba ni ule wahyi ambao Mwenyezi Mungu amempa. Fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawma alqiyama, kwamba naamini kwamba siku ya Kiyama nitakuwa na wafuasi wengi kuliko mtume yeyote. Mtume swalla salam anajigamba juu ya Qur'an. Sasa leo nataka nikuonyeshe maajabu ya Qur'an na ukweli wa Qur'an, kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kinajitetea chenyewe. Leo mtu anaweza akapata shida sana kuthibitisha kitabu chake, akatumia nguvu nyingi, kama tunavyoona kina Ndacha ambao hana uwezo wa kuthibitisha kitabu cha Biblia kwamba ni kitabu cha Mungu, hawawe na uwezo huo wa kuthibitisha. Kwa hiyo mtu anapouliza kwamba ni wapi Qur'ani kitabu cha Mungu, yaani sawa sana kuuliza ni dalili gani au aya gani inayoonyesha kwamba jua linatoa mwanga, kwa sababu Qur'ani yenyewe tayari inajithibitisha yenyewe, haina mashaka yoyote. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wama kana hadha alquran an yuftara min duni llah walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila alkitab la raiba fihi min rabbil alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika Qur'an sura ya 10 aya ya 37, and this Quran is not such could ever be produced by other than Allah, but it is a confirmation of which was before it in the Torah, the Gospel, and a full explanation of the book wherein there is no doubt from the Lord of the Alamin, the Lord of the world. Kwa hiyo Qur'an karne ya 7, Mwenyezi Mungu anasema haiwezekani kuwa hii Qur'ani imetungwa ama inatokana na asiyekuwa Mwenyezi Mungu, bali haya ni mafafanuzi, ina uthibitisho wa vitabu vilivyotangulia, haina mashaka ndani yake, ni inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe inajitetea, na ndio maana neno Al-Qur'an lipo ndani ya aya. Kwa hiyo mfano tu aya hii ya kwanza ambayo nimeanza kuitumia sasa leo, kwanza kabla ya kwenda kwenye aya, hakuna kitabu ambacho kinaweza kikajitetea chenyewe zaidi ya Qur'an, na ndio maana Qur'an yenyewe inajitetea. Kwanza jina yenyewe Al-Qur'an ni jina ambalo linapatikana ndani ya Qur'an, tofauti na vitabu vingine kama tutakavyoona ndani ya Biblia. Neno Biblia huwezi kulikuta ndani ya kitabu, na kama tutakapoonyesha ni kwamba hata ukisoma katika Dibaji Biblia ya mwaka 1952 inaonyesha kwamba hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yalitumika katika janibu mbalimbali katika nchi hii, kwamba ilikuwa haina budi kwamba hata jina la Mungu kufikiria kwamba aitwe Jehova Bwana Mungu, aitwe Jehova au Bwana Mungu, yaani Mwenyezi Mungu pia jina lilifikiriwa kwa mujibu wa waliotuandikia Biblia. Lakini watuambia hata majina ya watu na baadhi ya maeneo yalikuwa yakifikiriwa na mengine kutengenezwa, na hata jina la kitabu chenyewe pia lilifikiriwa kama liitwe Agano Jipya au Maagano Jipya, yaani yaitwe Maagano Mapya au Agano Jipya.
Kwa hiyo hata jina la kitabu watu walibuni jina. Sasa leo mimi nataka nikuonyeshe maajabu ya Qur'an, kuonyesha kwanza kwamba Qur'an ni kitabu cha maajabu sana, ambayo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, jina lenyewe kama nilivyosema, jina la Qur'an unalikuta ndani ya Qur'an, tofauti na jina la Biblia. Ndani ya Biblia hakuna, na kama kuna mtu ana ubavu wa kuthibitisha hilo aonyeshe, na atakayethibitishia hilo jina Biblia, kwa sababu Biblia ni jina, neno hili na asili ya Kigiriki, ni Wayunani hawa. Kwa hiyo ambao asili yake ni Biblos, kwa maana ya maktaba, ni mkusanyiko wa vitabu. Haijalishi kuwa cha Mungu, haijalishi kuwa ni kitabu cha aina gani, hata kio kitabu cha shetani, vikikusanywa vyote inaitwa Biblia, hata kio kitabu cha shetani. Kwa hiyo halina asili inayotokana na Mungu, kwa hiyo ni maktaba, lakini Qur'ani unaikuta ndani ya Qur'ani. Sasa maajabu hapa, nataka ujifunze kitu. Mfano, jina Al-Qur'an na herufi sita. Katika hizo herufi sita, ya kwanza ni alifu, herufi ya pili ni lam, herufi ya tatu ni qaf, herufi ya nne ni re, herufi ya tano ni hamza, herufi ya sita ni nun. Na hizi herufi hizi sita hizi zilizotengeneza jina Al-Qur'an, hizi herufi pia ndani ya Qur'ani unazikuta, tofauti na Biblia. Neno Biblia ndani ya Biblia hukuti. Hizi herufi pia zipo zimetumika, lakini hizi herufi pia zina idadi yake. Mfano, ndani ya Qur'ani alifu zote zipo 2346 ambayo ni herufi ya kwanza hiyo. Herufi ya pili ambayo inaunda jina la Qur'ani ni lam. Lamu zote ndani ya Qur'ani idadi yake ni 1727. Na herufi qaf ndani ya Qur'an, herufi zote ambayo ni herufi ya tatu zipo herufi 329. Na herufi re ambayo ni herufi ya nne ambayo inaunda jina la Qur'ani, ndani ya Qur'ani idadi ya re ziko 484. Na herufi hamza ambayo ni herufi ya tano inayounda jina la Al-Qur'an, idadi yake hamza ziko 170. Lakini herufi nun ambayo ni herufi ya sita ambayo ndio herufi ya mwisho katika jina Al-Qur'an, ndani ya Qur'an herufi hizi idadi yake ni 1180. Kwa hiyo ukijumlisha alifu ambazo ni 2346 jumlisha herufi lam ambazo idadi yake ni 1727 jumlisha herufi qaf ambazo ndani ya Qur'an idadi yake ni 329 jumlisha herufi re ambao ndani ya Qur'ani idadi ya re ziko 484 jumlisha herufi hamza ambao ni herufi ya tano, ambao herufi hamza hii ni herufi ya tano ambayo inaunda jina la Qur'an, idadi yake ndani ya Qur'an ni 170. Alafu jumlisha herufi ya sita ambao ni nuni ambayo idadi yake ni 1180. Ukijumlisha toto hapo utakuta hesabu yake ni 6236. Subhanallah. Hii idadi ya hizi herufi ambazo zimeunda Qur'ani kwa wingi wake na idadi yake ambayo ni 6236, hii 6236 ndiyo idadi ya aya zote ndani ya Qur'an. Subhanallah, hiki ni kitabu cha maajabu. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka ashindane na Qur'an hawezi. Mimi nasema hawezi na hata thubutu. Na kama kuna mtu atutolee falsafa hiyo, atutolee falsafa ya kitabu chake, jina lake na hesabu. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ukifuatilia somo hili kwa umakini, ikiingia katika akili yako utagundua kwamba Qur'ani ndio kitabu sahihi cha Mwenyezi Mungu, hivi vingine vitabu vya mtaani. Kingine ambacho nataka nikwambie, Qur'ani ni jina halisi la kitabu ambao pia lipo ndani, zipo aya nyingi tu tutakuja kuzisoma mbele, lakini pia kitabu hiki cha Qur'ani kimeitwa kwa majina mengine. Mfano, ukisoma Qur'ani sura ya pili aya ya 185, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran huda linnasi wa bayyinati minal huda wal furqan. Kwa hiyo Qur'ani pia imetajwa kwa jina la huda, kwa maana ya mwongozo. Ukirudi aya ya pili katika sura Bakara hii hii, Kwamba Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kwa hiyo kitabu cha Qur'ani pia ni mwongozo kwa watu. Kwa hiyo pia Qur'ani ni mwongozo. Hii ni jina lingine. Lakini katika aya 185 kuna jina la tatu ambalo limetajwa, ambao Mwenyezi Mungu anasema huda linnasi wa bayinati minal huda wal furqan. Kwa hiyo neno al-furqan pia ni kipambanuzi, criterion, ni kipambanuzi. Kwa hiyo pia Qur'ani imeitwa kwa majina haya. Sasa ajabu nyingine ambayo nataka nikupe hapo, hakuna falsafa ambayo inaweza ikashindana na Qur'an. Quran, there is no equivalent any other book, kwamba Qur'ani haina mfano na kitabu chochote kingine, haitafanana hata siku moja mpaka kiama kitaingia. Kwa nini? Neno huda, from the beginning of the Quran, the word huda, the word huda, yani kutoka mwanzo wa Qur'ani mpaka kulikuta neno hili huda katika aya 185, neno hili huda ni neno la 3340. Yaani ukihesabu kuanzia mwanzo wa Qur'ani mpaka unalikuta neno huda katika aya 185, neno hili huda ni neno la 3340 from the beginning of the Quran. And from this word huda until the end of the Quran, yani hili neno huda pia kuanzia hapa kwa hili neno huda katika aya 185 ya sura Baqara, ambao ni neno kuanzia mwanzo neno la 3340, ukianzia hapa kwenda mwisho wa Qur'an, hili neno huda ni neno la 9576. Nini ambao nataka nikuonyeshe uwezo wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu alivyoilinda Qur'ani ili sije ikaingiwa na batili, ni kwamba Mwenyezi Mungu alichokifanya hapa, ameweka Qur'ani akaiwekea ulinzi. Mfano, ukichukua hesabu hapo kwanza kuanzia mwanzo wa Qur'ani mpaka neno huda ambao tunalikuta katika aya hii ya 185, hili neno huda hapa kama tulivyosema ni neno la 3340, lakini kuanzia neno hili hapa lilipoanzia katika aya hii ya 185 mpaka mwisho wa Qur'an, hili ni neno 9576. Sasa chukua hesabu hii, chukua kalkuleta yako hapo, chukua 9576 toa 3340, hesabu yake chini hapo utaikuta ni 6236 ambao ndio idadi ya aya zote ndani ya Qur'an. Subhanallah, huu ni muujiza mkubwa. Kwa hiyo kama nilivyoweza kutoa the ideology of the Quran, kwanza huu mpangilio wa Qur'an wenyewe kuonyesha kuanzia neno lake Al-Quran na idadi ya herufi hizo zilizounda jina, ukijumlisha kama alivyosema awali kwamba alifu 2346 jumlisha lam 1727 jumlisha qaf 329 jumlisha re 484 jumlisha hamza 170 jumlisha nuni 1180, jumla yake unapata ni 6236 ambao ni idadi ya aya. Kwa hiyo nimekuonyesha tena falsafa ya Qur'an kuonyesha kwamba jina Huda ambao pia ni mwongozo ambao unakusudiwa ni Qur'an. Pia ukiangalia kuanzia aya 185 kutoka mwanzo wa Qur'an kuanzia sura Fatiha mpaka unaikuta ili neno Huda ni neno la 3340, lakini ukianzia neno hili pia mpaka mwisho wa Qur'an utalikuta neno hili pia ni neno la 9576 ambao ukitoa hii 9576 toa 3340.